Yes, ni rasmi sasa, deal limekuwa done, ambapo basi Simba Sport Club imeweza kukamilisha yale yalikuwa yakiendelea sintofahamu dhidi ya mchezaji Awesu Awesu alikuwa akitokea pale KMC, na sasa huyu ni mali halali ya Simba Sports Club. Endelea kutufuatilia, ni kushukuru kwa kuchukua nafasi yako kuweza kusubscribe. Mimi ni Sports Lady Raika Vision, ni kuambie tu kwamba kama hujawa mwanafamilia hakikisha kwamba umesubscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze mara moja, utakuwa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapoziweka. Mara baada ya sintofahamu iliyotokea baina ya mchezaji Awesu Awesu na klabu yake ya zamani ya KMC, ambapo KMC walikuwa wanasema hawamtambui kama ni mchezaji wa Simba Sport Club, na tulipata kushuhudia hakucheza michezo takriban miwili kwenye ngao ya jamii, ambapo Awesu Awesu basi KMC wanasema hakuzingatia vigezo na masharti ambavyo vilikuwa ndani ya mkataba, na tayari basi deal limekuwa done. KMC na Simba wamefikia makubaliano ya biashara na nyota wao huyo Awesu Awesu kwa ada ambayo haijawekwa wazi na sasa mchezaji huyu ni mali halali ya Simba Sports Club. Mwenyekiti wa KMC basi kupitia mahojiano na media ameweza kufanya mazungumzo na moja ya media na alikuwa na haya hapa ya kusema.
Kwema kabisa. Tumepata taarifa nyinyi na Simba mmekwisha malizana kuhusiana na sakata la Awesu Awesu. Hizi ni taarifa ni za kweli, na labda utupatie picha, mmetumia masaa mangapi tangu mkutane mezani kuweza kukamilisha dili hili?
Kwa kweli unachoongea yangu mwandishi, na taarifa hizo ni za kweli. Tumechukua muda sana kufanya mazungumzo na uongozi wa Simba takriban tokea juzi jana tulikuwa na mazungumzo, lakini mwisho wa siku tumeyamaliza muda si mrefu, kuanzia muda si mrefu tumemaliza mazungumzo yetu na tumemaliza kila kitu, na tunamruhusu mchezaji kuwa ni mchezaji halali wa timu ya Simba.
Na labda wewe mwenyewe kama mwenyekiti ambaye ulikuwa ni kama baba pia kwa Awesu Awesu, ulipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya kukamilisha dili hilo?
No, hapana, sijazungumza naye kwa sababu ni sasa hivi tu ndio tumemalizana na Simba rasmi. Sijapata muda wa kuzungumza naye kwa kweli.
Mwenyekiti, Simba ametoa shilingi ngapi kukamilisha usajili huu?
Hela ndogo tu ndugu yangu, wala sio nyingi, hela ndogo,
Lakini mmeridhika?
kwa sababu pesa sio kitu. Sawa, kikubwa ni maendeleo, ni maendeleo ya kijana wetu, maendeleo ya mpira yawepo, na kijana asijisikie vibaya, acheze mpira, asishindwe kucheza mpira kwa sababu ya sisi viongozi wa KMC tumemwekea ngumu. Hapana, na imani kwamba atacheza vizuri na atawasaidia sana Simba Sports Club.
Unamzungumziaje Awesu Awesu kwa uwezo wake na namna ambavyo umeona Simba wamemuhitaji, unahisi ataenda kuwasaidia kwa asilimia kubwa?
Mchezaji mzuri na alikuwa ni mchezaji ambaye tunamtegemea sana kwenye timu, na yeye mwenyewe analifahamu hilo, na ndio maana tulimpa captain. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa uwanjani, ni mchezaji ambaye ana akili, ana busara na ni kiongozi mzuri sana kwa wachezaji wenzake, ana busara na hikma. Binafsi hata mimi nilisikitika sana na nilishindwa kuelewa ni kwa nini haya ambayo yalimkuta, kwa sababu ni kijana ambaye mimi nilikuwa namtegemea sana kuwa kama kiongozi na kuweza kufanya haya ambayo aliyofanya. Kwa kweli nafikiri labda ni ushauri tu mbaya ambao aliopata, lakini na yeye mwenyewe anajua kama mimi namkubali sana.
Naam, kama ambavyo umepata kumsikia mwenyekiti wa KMC akiweza kuelezea, basi amesema kwamba wenyewe wameamua kumbless kijana akafanya makubwa, kijana akaendelea kuendeleza soka, lakini pia wanaamini ana uwezo mkubwa na wamesema wanaamini kwamba ataifikisha Simba sehemu fulani. Lakini kuhusiana na dau ambalo Simba wamelitoa, amesema kwamba ni kiasi kidogo tu cha pesa, sio nyingi sana, lakini kuna fedha ambayo imetolewa ili kuweza kumaliza haya yote, na amesema kwamba alikuwa ni mchezaji mzuri na ndio maana hata akapata ukapteni kama ambavyo umepata kumsikiliza. Niachie maoni yako hapo chini, unasemaje kuhusiana na hili la sakata la Awesu Awesu kumalizana na KMC, Simba kuwa ndio wamiliki halali wa mchezaji huyu. Niambie hapo chini kunako comment section, utakometisha ile mbaya, lakini usisahau kusubscribe. Mimi ni Swiss Lady Ray Kavishe, nikwambie tu bye bye.